Fika pale ni akanambia, kijana wangu hela yake ndogo sana, lakini natakiwa uwe na roho. Nikaona roho gani na mambo yale yale. Nikamwambia mzee roho ninayo kwa sababu nishai kwenda sehemu roho ninayo. Ah, kweli haya. Kwa hiyo natakaje bwana, mimi mzee nataka nikiingia popote nikichukua mzigo yani nisionekane. Yani mimi nichukue mzigo na kuondoka. Au sio? Ah. Utaweza? Nikamwambia mzee naweza. Mimi ndo sina kazi, ndo nataka niwe kazi yangu hiyo. Ah. Haya sasa kijana wangu hapa, kama unataka hiyo kazi sasa hapa inatakiwa sasa masharti ya kwanza ili usionekane natakiwa nikuzike mzima mzima.
Wakuzike?
Nikasema kwanza pale nikaguna du. Kaambia mzee tena mambo ya kuzikana mzima mzima tena hilo balaa lake kubwa. Nikamuuliza mzee unizike mzima mzima vipi? Akaniambia nikuchimbie shimo nikufukie yani kama siku mbili afu nakufufua. Nikaona hiyo tena babake tena sasa hapo ukisikia hapo marehemu tena ndo unaenda mwenyewe kituo cha polisi ndo hivyo. Kaambia sasa mzee hamna zoezi lingine zaidi ya hilo. Akaniambia hamna zoezi lingine zaidi ya hilo. Hilo ndo dawa, yani ndo dawa kubwa sana yani. Yani kwa kweli nikikupa ni ulinzi tosha. Niko na da. Kuna mzee sasa hilo kaburi kwanza linakuwaje yani? Hilo kaburi unajichimbia mwenyewe linafutika kama 4 5 hivi. Niko na da.
Unajichimbia mwenyewe?
Najichimbia mwenyewe lakini juu kwa alikuwa na wakurugenzi wake ndo atakuja kunifukia, lakini da nikamwambia sasa mzee ujue huko bwana huko unakunifukia huko chini wenyewe huko hamna pumzi, kwa huko unanifukia kwa naenda yani kwamba unaniwekea na pipe ya kupumulia juu au ni aje? Akaniambia huko hamna pipe huko mimi nakupiga tu nusu kaputi unaenda. Kona du. Mzee wangu huko tena huko juu ya hiyo ardhi ya Mungu hiyo bwana, Mungu apimike juu ikiminya ukikataa kutoka inakuweje? Akanambia hamna, mimi niamini mimi H doctor nakwambia. Nikamwambia mzee shilingi ngapi kwanza? Akanambia mpaka kwanza nikushughulikie alafu ndo tutajua tutapatana vipi. Nikamwambia mzee basi haina shida, itabidi nikubali kutokana na shida, itabidi nikubali tu. Kwa hiyo swala hilo tunaanza lini? Leo leo. Kona leo leo da. Kwa hapa mzee itabidi kwanza yani nile nishibe kweli yani. Maana kuna kukwenda huko da sio poa. Ananiambia huko haenda yani huko nakula kidogo tu. Utaki kula sana lani. Kwa hiyo mzee wangu tunafanyaje hapa sasa itabidi nichukue madawa yake. Akachukua madawa yake, akachukua madawa yake nini ile. Naona akachukua na mshuka mweupe nini ile. Akaniambia unatakiwa uingie humo. Nikamwambia mzee ningie humo vipi sasa? Ningie humo vipi? Yaani hapo natakiwa sasa hapo uwe kama vile unazaliwa yani hapo unatakiwa uvue nguo zote uche unyama. Nikaona kwa mzee hapa mimi unanifunga sanda, nakufunga sanda huko kichwani nakufunga kama pipi na miguuni kama pipi. Kaona sasa mzee hapo tena huko rafiki yangu huko chini huko itakuwaje huko babangu nifunge kama pipi mimi tena babangu nitatokaje? Utatoka tu. Nikaona anyway mzee haina shida kwa sababu mimi sina taji kinga. Poa, fanya hivyo. Kweli mimi bwana lile shimo nikalichimba nini? Akawa na vijana yake pale kama wawili hivi. Kwa ajili ya kumsaidia saidia. Akanimwagia mwagia pale na dawa dawa fulani hivi mwenyewe anazifahamu. Kweli akanifunga. Katika kunifunga pale pale yani akanichapa sijui yani na kitu gani akanifanya hivi tu nikajikuta mimi nimedondoka mzima mzima kama mdizi nikafloat. Katika kufloat akanifunga na pipi ile pale mwenyewe anaosema, wakanichukua wakaniingiza chini, wakanifukia. Katika kunifukia kweli bwana, katika kunifukia mule ndani nilipoingia ile first one kutokana na mimi nishazilai. Lakini si unajua bwana unaweza ukawa umezilai lakini kuna njozi fulani zinakuwa katika ubongo unafanya kazi. Lakini mule ndani sasa mimi katika zile njozi zinazokuja nikajua nitakutana na njozi labda za mauzauza nini ila. Lakini mule ndani katika kufukia mimi nika njozi zangu nakuja na zinakuja njozi zile za kupata hela kufanikiwa yani. Yani kwamba najiona kwamba yani kwamba niko katika maisha mazuri nini, natumia pesa vizuri nini, hivyo yani. Kweli bwana. Katika ndani ya siku mbili akaja akaniibua. Katika kuniibua sasa niko juu pale yani ule mzee mwenyewe yani kaniibua katika mazingira utata.
Alikuibuaje?
Yani si unajua kama hivi yani mtu akiamua kuchoka kufanya msukule. Yani kwa ule mzee yani alivyoniibua mule kanitoa katika mazingira utata sana. Kwa sababu nilivyokuja kuibuka mpaka ananifungua pale. Ananifumbua macho, nafungua macho hivi. Najikuta nimelala pale juu pale waliponichimbia pale. Nakuta hamna shimo. Wakati shimo nilichimba mwenyewe ila mimi niko juu ya ile sehemu. Kuinuka hivi sina michanga sina nini. Nikamuuliza mzee, mmenitoatoaje hapa? Mbona lile shimo hamjalifukua? Akaambia hamna. Hapo ndo tayari ushapona. Tabidi nimuulize mzee, mimi nimetoka mimi kama mimi au mwili wangu umeuacha uko down huko? Maana hapo nilikuwa upige chepe nitoe, hamna. Yaani hapo umetoka wewe kama wewe, yani uko ndani kilichokuwepo kwamba kuwa na amani yani kwamba yale mambo yako yote yani tumeazika huko, yani wewe hapo hata kitaka kukuroga watasema huyu mtu kashakufaga kitambo hayupo duniani. Lakini ni kumbe nipo. Kweli bwana. Katika maisha basi bwana itabidi ukubaliane na kila hali inayotokea.
Itabidi mimi nikubaliane na yule mzee, nikamwambia mzee sasa hivi vipi naruhusiwa kutoka? Akanambia sasa hivi unaruhusiwa kutoka. Kwa hapa mimi mazingira yale nilokupangia inakuwaje? Kwanza mzee wangu akaniambia bwana mimi hapo kama hapo nitafutie laki tu. Laki, nikamwambia sasa mzee sikiliza. Hapa mimi nimekuja na hela ndogo. Sikutegemea kama itakuwepo hivi. Kwa hiyo isiwe shida basi shika kidogo hiyo hapa hiyo 70. Nikigeuka nikifanikiwa nitakuletea mzigo mwingine. Poa poa. Basi haina shida bwana. Mimi kurudi tena huku mtaani tena kutoka kule mpaka mtaani ile sina uhakika.
Unajiamini?
Najiamini, katika kujiamini kwanza mimi nikaanza kukanda kule kule yani. Kabla sijafika hata ofisini kwangu. Maka ofisi yangu mimi ni mtaa. Kweli bwana, katika kupanda daladala nini ile. Mimi hata wakanitoka tamaa sasa na jamaa na bonge wala leti limevimba rafiki yangu nikaona da bwana ile pale shavu nikiangalia raia kama wote. Sasa yule mzee sikaniambia wewe hapo wewe unafanya chochote kweli bwana. Katika ile siti nilokaa kwa sababu ile bosi alikuwa kasimama nini. Itabidi pale kuna raia moja alisimama, nikamwambia mzee njoo kae hapo upumzike, mimi nimechoka kukaa. Kumbe mimi yani pale naitafuta njia nimsogelee yule mshua pale. Nikachukue mali ile. Kweli yule mzee akakaa chini na yeye kukaa chini pale katika ile siti, mimi nikainuka kusogea mpaka pale kweli. Lile waleti ile, si unajua bwana suruali zetu hizi za vitambaa. Kweli bwana. Ile suruali mimi nikaipekecha kile kifungo cha juu kikajiachia. Kweli pale ni kama vile unajua suruali mtelezo tofauti na hizi nguo za kisasa hizi modo. Kweli pale yani ukipiga chini hivi kwenye kitako tu unaisogeza yani ngoma inakuja juu yenyewe yani. Ngoma ikakubali ile. Nikaipigilia. Kweli bwana katika kuipigilia nikaona nimefaulu. Da bwana, kumbe kuna watu wengine wanavaa vizuri, kumbe wana lolote rafiki yangu yani. Mimi itabidi pale pale nimepekonda nishushe hapa nimefika, lakini kumbe sio kituo changu. Kwa sababu najua tayari hapa jao. Katika kushuka katika kituo kile pale mzee, mimi katika kuondoka nile gari nikatembea kama hatua kadhaa, nikaingia kwanza kwenye kichocho. Katika kufungua fungua waleti limevimba, lakini mule ndani nimekutana kama na shilingi 10 tu. Nikaona mzee huu shuzi tu, nikakutana na vitu vingine vitambulisho vya ajabu ajabu. Nikavitupilia mbali, nikaona ile lateni yenyewe litanitosha ile. Pale pale nikazunguka zunguka kwanza nikaulizia ubanda. Nikakuta ubanda, kama mama niwekee sanitizer buku hapo. Kanikia sanitizer buku pale, nikachukua na sposi yangu nikakata nikafyonza nikapata akili. Katoka zangu hapo nikapata gari yangu nini ile mtaani kuja
Sanitizer ni chingili gongo.
sanitizer gongo yani, yani ile pale yani ile baba achana na utamu hatari. Kweli bwana. Kufika mpaka mtaani huko nikakutana na wanangu. Oya vipi machizi, fresh fresh, harakati kama kawaida kama kawaida. Sasa sikilizeni, nipeni dili sasa. Bwana hapa dili ndo kama hivyo. Mwanangu umerudi unaonekana kidogo tutafanya life. Nikamwambia ina noma. Tunaingia wapi? Tunaanzia wapi? Kweli bwana, watu pale maskani tunakaa tunakula mitodi yetu ile. Tukishakula mitodi yetu unajua bwana. Bange hiyo. Pale nakupa ujasiri sasa. Yani pale mzee unajiona yani kama vile intelligence yani, unajua? Kweli bwana. Tukaingia uraiani kwa Mwarabu mmoja huyo. Yule Mwarabu maeneo ya Mbagala hapo. Anauza uza CD, wale si unajua hela wapendagi kuwekaga benki. Wanajifanya wanaogopa kukatwa nini fidia. Wanatunza wenyewe. Kwenda pale na mwanangu mmoja tukampanga fresh yule Mwarabu, kaambia wewe sikiliza sasa, wewe mwambie kama vile unataka maji ya kunywa. Kwa sababu katika kumwangalia yule pale freezer yake kwa upande wa pili. Yaani yule akigeuka tu mimi nitupie mzigo kwa sababu mzigo kaeka kwa chini hapa. Kweli bwana. Kuangalia hivi mali ipo. Kuangalia kibuskefu nikamwambia wewe hicho hicho usicheleweshe, mimi nakulinda hapa. Kweli bwana. Kakichomoa kanipigilia. Kunipigilia mimi pale sijakaa, nikamwambia mimi nacheza na wewe cheza. Kabla mzee hajageuka. Kweli bwana, ile katika ile kucheza ule mzee akageuka, kugeuka na kuta pale aone ule mteja. Mzee kasogea mpaka pale nini ataka watu wenyewe wako wapi hawa? Kuangalia pale chini mali yake hamna. Ule muhindi bwana kukubali, itabidi pale mwanangu ule muhindi kutoka nje anaangalia huku na angalia huku na huku na huku. Hasa ule mchizi alijisahau kwa sababu style yetu sisi tukitembea na vibegi ukishapiga unabadilisha ile shati ya juu fast unavaa nyingine. Kujichanganya kwenye raia hujulikani. Kweli bwana. Ile mwanangu tukafanikiwa tukatoboa. Tukaenda kuangalia ule mzigo pale, kuangalia mzigo na kama 700,000 hivi. Si unajua bwana hela ya wizi bwana huaga inaga maendeleo. Yaani ile mwanangu utaenda kufanyia starehe tu, vijola kama vyote yani ukiingia kuna ubanda, ukiingia kuna bani nyinyi ndo madoni. Kweli bwana tukafanikiwa ile hela sasa matumizi tukatumia katika hela ikabakia kama vile 200,000. 200,000 sasa hela ishapungua. Oh, tunafanyaje? Tuingie tena kazini. Tukaingia kazini tena. Hapo sasa naanza kumkumbuka yule mzee yule alonizika yule. Kwamba ananidai.
Sasa tatizo nikishapata hela tayari, ukishapata hela unamsahau yule mtu alokusaidia wa kwanza. Kweli wale wanangu mimi hawajui mimi niko vipi. Wao wanaenda wao kama wao tu kimungu Mungu. Kweli tukafanikiwa pale, kutoka pale tukakutana na masela wengine tukayapanga nini ile fresh nini, tukaingia maeneo mengine wanaita maeneo ya nini hapa. Maeneo ya Pugu Kajungeni hapo. Kule mzee tukakutana na mshua mmoja nini anauza mduka jumla. Kweli Mungu alikuwa ananisaidia sionekane. Mimi nikiingia na beba natembea. Lakini sasa sometime unakuta vile vitu vina change vinakataa. Sasa bahati mbaya siku tumeingia sehemu tumejikanyaga. Nikasema hapa sasa, hapa leo hapa tuna point leo. Kweli bwana kuingia pale bwana ile tunajua. Shakula sanitizer zetu. Da, hizi sanitizer zinatupeleka gajao kweli yani. Tunajiamini sana. Kutokana na mimi na ile kinga nikanajiamini sana ile safi. Kweli tukaingia maeneo bwana. Kumbe bwana yule jamaa naye yuko vizuri bwana. Kajikinga na bwana kwamba pale ni chochote kinachofanyika kwake kisipotee hivi hivi yani katika mazingira yote utata. Kweli mwanangu yule panya mwanangu akajitahidi kuingia mule, kujitahidi kuingia akachukua kweli ule mzigo, akakuchukua ule mzigo bwana. Akaja kunikabidhi mimi ule mchizi bwana kashtuka. Katika kushtuka tabidi tuimbie nyimbo ya taifa sasa. Wezi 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 da. Hapo tena itabidi sasa hapo mchawi.
Nyimbo ya taifa ndo kuwaipiga kelele nyimbo ya taifa.
Nyimbo ya taifa wanake ukisikia mwizi hiyo yani kimbia hatari, yani hiyo usisimame, hiyo ndio inaitwa nyimbo ya taifa hiyo. Kweli bwana ile nyimbo ya taifa bwana ikazidi kukolea bwana, nikakuta na umati unazidi kujaa. Maana kule ujue na kule Gomsi kule utoki kule. Kweli sasa kutokana na mimi kule mwenyeji nini na ule mwenzangu mwenyeji, itabidi pale tunajichekecha. Hiyo tunakuja kukutana maskani mtaani. Kweli bwana katika kujichekecha nini, lakini sasa ule mwenzangu bahati mbaya wakambambanya. Katika kumbambanya akamkamata, alimpigisha kweli kichapo. Wampiga kweli yani, lakini wakumuua. Bahati nzuri pale kituo kipo karibu pale Field Force pale. Yule akachukuliwa, lakini mimi sasa katika kukimbia nilikuwa sehemu nimescape. Nilivyoingia nikabadilisha gwanda nini, nikana mchola mwenzangu wanavomsulubu. Kweli ikaja defender pale akampakia. Akaondoka naye mtuo. Kabakia mimi. Sasa mimi najiuliza, da, mimi nimepona katika tundu la sindano, sasa nafanya kiangalia imali mwanangu. Kasema mwanangu nimfuatilie utuo, namba yenyewe hii chafu, nitajulikana tu. Sasa cha kufanya ile mali itabidi mimi niitunze mpaka nisikilizie mwanangu siku atakayotoka. Lakini pale hela yenyewe ilikuwa ndogo tu, kama 300,000 tu. Tulifanikiwa kuichukua. Kweli bwana. Tani sasa mimi nikaa niko Serenge mwenyewe, niko na panya yangu mwingine tena huyo. Dogo janja huyo, siku 60. Kweli bwana katika kufanikiwa ile pale tukamchukua ile mdogo wangu mwingine tukawa tunasangalai sasa. Katika kusangalai nini tukaenda zetu mitaa juu hapo, mitaa ya Kitunda hiyo.
Ehe, sasa ulipoelekea Kitunda ikawaje?
Nilipoelekea pale Kitunda pale, baada ya tukio kupiga lile la kwanza tukafanikiwa kuelekea Kitunda na mwanangu pale, tukajaribu tena kusababisha. Lakini katika kusababisha kule kulikuwa na madhara. Yani kwamba ilikuwa yani ile tukio ambalo tulikuwa tunalifanya safari hii lilikataa.
Ilikataaje?
Yani kwamba nahisi kwamba yule mzee kule nilomwambia kwamba nitamletea ile pesa yake, yule mtaalamu yule, sikumpelekea ile pesa. Katika mizunguko yangu kila nikipata hela nachezea yani. Kwa hiyo katika kwenda kujaribu tena ile pale kupiga ule mzigo tukafanikiwa, lakini mwisho wa siku tukashtukiwa, tukakimbizwa na raia. Kwa hiyo yule mwenye mali yule hakukubali. Yule mwenzangu mmoja akascape, ila wakanikamata sasa mimi.
Wewe ukashikwa.
Mimi nikashikwa sasa. Kutokana katika kurukaruka kwangu kote nikazidiwa. Katika kuzidiwa pale mimi nikahisi kabisa kwamba da, leo nimekamatwa. Yule mzee itakuwa ile kinga alonipa imeshakataa, yani imeisha nguvu tayari. Au yeye mwenyewe kafanya ukorombwezo kutokana na mimi nishamdhulumu haki yake. Kweli bwana, raia kunikamata pale walinipiga sana yani. Kapigwa sana tubaitu za kichwa nyingi sana.
Tubaitu ni nini?
Hii ni mbao za kujengea hizi. Yani kwamba maumivu nilikuwa nasikia pale, aisee, Mungu mwenyewe anajua. Raia pale sasa walichochukua hatua ya mwisho kwamba wakasema huyu mchizi huyu kwa sababu yeye ni mtuhumiwa, kwa hiyo inatakiwa asulubiwe haswa kabla hajafika hata posti. Nikaona hapa sasa, hapa cheche hapa. Cha kufanya ili mimi nijiokoe, ngoja niimbe nao. Lakini katika kipigo kile chote, ila mimi nikawaomba swala moja tu. Nikamwambia bwana, sema katika yote kabla hamjaniangamiza, sema naombeni nivute sposi. Umeona bwana, sigara.
Kuomba sigara.
Bwana mtuhumiwa vipi analoa anataka fegi? Wampeni. Kweli bwana kanipa.
Kapiga pafu ya kwanza, pafu ya pili. Katokea jibaba mmoja kaona sio kweli hizi dharau. Huyu mtuhumiwa afu mtampaje sigara avute hata kama ndo kiu yake nafikia hapo ukatalo sio kweli. Akanipelekea bao lingine. Ile sigara ikakatika afu isitoshe pale akaniinua sasa. Katika kuniinua pale damu ziponyapa nyapa. Nguo zenyewe singlendi nimechaniwa nimebakia na pensi yangu tu. Kwa hiyo hapana nininua ili wanipeleke wakaniangamize mbele sasa. Kwa pale msobe msobe katika kuniinua pale na raia wako nyuma, vijue vinarushwa, vingine vinanikosa, vingine ndo vile vinanipata, lakini itabidi mimi nikaze buti kutokana na mimi mwenyewe michezo ile pale si ndo michezo yangu. Yani kwamba ndo ilishakuwa hatua ya mwisho kwamba mimi yani pale ndo siku yangu ya mwisho. Na maana hata kama ile kinga ilikuwa nafanya kazi basi tayari na mimi nimezidiwa. Kweli bwana. Katika kunisukumiza ule mdogo mdogo sasa na mimi nikawa napiga hesabu wa watu nitaescape vipi.
Hapo wenyewe uko mko vipi hapo? Wako huo umekuweka katikati au wapi?
Yani hapo sasa mimi ndo ashaniinua amenitanguliza mbele, wakaniangamize mbele kwa mbele, afu wale raia wako nyuma yangu. Kwa hiyo wananisogeza afu mimi wameniachia nafasi press kama mimi. Kwa hiyo pale cha kufanya mimi nikawa napiga hesabu nyuma nyuma huko hisia zangu nasikilizia ile mishindo yao wanaotembea. Yani wakinipa hatua mbili tu mimi hapo hawanioni yani. Na wakataa. Kweli bwana, mimi nikawa nasikilizia wakawa wananisukuma twende usijifanye umechoka. Tukakulie mbele kwa mbele. Nikasema ajomba polisi mimi wanipeleke na nitakuwa sifiki kwa sababu kutoka hapa mpaka hapo Kitunda kwenyewe hapo mbali. Hapa cha kufanya mimi nijiongeze na uko mbele nako kwenda kama nikikutana na raia wengine wana roho ngumu kama yangu hawakubali mimi nifikishwe mbali. Na mimi pale wanaweza kanipiga kiberiti. Mimi nikajiongeza ile kunisukuma ya kwanza, kunisukuma ya pili, itabidi mimi na mimi nijiongeze mwendo pale. Pale itabidi na mimi sasa nichape raba. Kuchapa raba huko nyuma sasa zikaanza nyimbo za taifa sasa.
Nyimbo za taifa.
Yani ile milio ya mwizi huyo, mwizi.